Bismillahi rrahmani rrahim. Leo shitakudhukura masala matatu tu ya fiqhi. Masala ya kanda, muntu patikeno na janaba hal huqadira kondoka soma Qur'ani kakamu? Ziko kauli mbili za wanaziwoni. Kauli ya kanda huhadaka kuwa haijuzi muntu patikeno na janaba kuondoka kusoma Qur'ani, na iyi ni kauli ya majority karka wanaziwoni na madhhabu neze wanayo lamna iyi. Kauli ya pili huhadaka kuwa hujuza muntu patikeno na janaba kiisomera Qur'ani, nayo ni madhhabu ya Dhahiria na ni kauli ya baadhi ya wanaziwoni wema wa Pisirombele, na kauli idorseto ni Imamu al-Bukhari na Imamu Tabari na Ibn al-Munzir na Shaukani, na dalili yao ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ipokero Aisha radhiyallahu anha, Imamu Muslim dhukurile karka sahihi yake. Aisha na kwa hada Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, chimdhukura mujitu wakati zezote, takwahada ila wakati yaye nao janaba. Na Qur'ani nayo hingira ni karka dhikri ya mujitu. Hadithi hufahamika Mtume hata wakati yaye nao janaba chimdhukura mujitu, maanaye kisoma Qur'ani. Hii ndiyo dalili yao. Ama masala ya pili, muke patikeno na haidhi hukadira kusoma Qur'ani kakamu, nayo inayo kauli mbili za wanazioni. Kauli ya kanda huhada kakuwa haijuzi muke patikeno na haidhi kuondoka kusoma Qur'ani, na adila zao walesero ni dhaifu ntaskuthibita. Kauli ya pili wahadaka kuwa hujuza kusoma Qur'ani muke patikeno na haidhi kakamu, nayo ni kauli ya Almalikia na Dhahiria na ni riwaya ya Imamu Ahmad, na ikhtarilo tumikililo kauli iyi ni Imamu At-Tabari na Imamu Ibn Taymiya na Imamu Ibn Al-Qayyim. Aisha radhiyallahu anha hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam mambire, faf'ali ma yaf'alu al-hajju, fanya kila chintu cha muntu umokarka hija hufanyo, ghaira alla tatufi bilbaiti, shokwastufe Kaaba, hatta tathuri, mpaka shpatikana na tahara. Apo Aisha walikopatikana na haidhi, basi lizire Mtume chimona inakulo chibambia nini inakulizo chahada mimpatikene na haidhi, na wantu wote wamo karka hija nami nimo karka hija mfanye nisa. Mtume chimambira kila chintu hufanyiwa karka hija, kila ibada hufanyiwa karka hija, fanya shokuwastufe Kaaba. Isa karka hija muntu husoma Qur'ani. Isa hapa inakuwa hadoa kakuwa hufahamika kakuwa pia na Qur'ani fasahila soma. Idhan dalili yao nguvu inakuonyesha kwa mke na wahedhi hukadira kiisomea Qur'ani kakama. Masala ya tatu, muntu tanayo udhu takadira kuondoka kudara msahafu ama kuutukura. Jamhuri ya wanazioni na madhhabu neze wahadire hakadiri, na adila zao ni aya na hadithi.
Ama aya huhado la yamassuhu illa almutahharun, Qur'ani haidarowi illa hudaro wantu wanayotahara. Jamhuri ya wanazuoni aya iyo wafasirile kakwayo ni alkitab almaknun, iko katika Lauhul Mahfudh, ndiyo haidarowi illa hudaro wantu wanayotahara, na wantu wanayotahara apa wanapenzerezo wa malaika. Jisa mujitu hadilwa katika Qur'ani, innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, nao ni malaika. Na hii ni tafsiri ya Ibn Abbas, Ikrima, Sa'id ibn Jubair na Dhahak na ghairi yao. Ama hadithi yao wafanyizo istidlali ama wafanyizo dalili ni hadithu hado la yamassu alqur'ana illa tahirun, Qur'ani hadari illa man yatahara. Hadithi hii wanazioni wengine wahadire ni dhaifu, nayo ije kauli ya sawabu kakwayo ni dhaifu, hata kaithibita hadithi hii. Iko hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume nakuhado subhanallah, innal mu'mina la yanjusu, muntu mu'mini hawi ni jisi. Riwaya nyingine ukabila hayyan wa mayitan, hayy bana maiti mu'mini hawi ni jisi. Idhan mtu mu'mini so ni jisi. Hizi ni akwali za wanazioni za sikidhukurilo, ama ije sawabu ni Rabbul Alamin ndiye na iwo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Siriwale channel yitu iyi kakuwawe nakichisaida, fadlan siwa amri subscribe, like, sharing jisawe khilila kila chintu shpia chasi shtakuweko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.